Mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa ya siku ya leo. Ni mengi tumekuandalia. Langu nite Wanjiku Maina, tupate vidokezo.
Haya ni vidokezo yanayojiri sherehe ya kukata na shoka inayofanyika katika shule ya upili ya Sacred, kuzawadiwa kwa wanafunzi waliofuzu katika mtihani mwaka uliopita.
Taarifa ya kwanza inatuelekeza moja kwa moja hadi kule katika shule ya Sacred Hills mjini Londiani katika gatuzi la Kericho. Vizuri, waziri wa elimu amejumuika nao kwenye hafla ya kisherehe ya kuwapongeza mabanati waliohitimu katika mtihani wao. Tunaungana naye Belinda Melinda. Unanisikia mahali ulipo?
Naam, kwa kweli wahenga hawakukosea walipologa kuwa asubuhi njema huonekana asubuhi. Leo tumeweza kutembelea shule ya Sacred Hills ambao tumewapata wakiwa na furaha riboribo huku wakisherehekea sherehe ya kukata na shoka. Manake wanafunzi 177 wamejiunga katika vyuo vikuu. Hao wanafunzi walishirikiana katika vikundi kwani hawakusahau kuwa umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Walizika katika kaburi la sahau usingizi wa pono kwani walielewa kuwa upandacho ndicho uvunacho. Pia walimu walihakikisha wamehudhuria vipindi kwa wakati. Upande kwa wazazi walihakikisha wamelipa karo kwa wakati. Walielewa kuwa hapa na hapa hujaza kibaba. Pia tuliweza kuzungumza na mwalimu mkuu, alisema kuwa ingawa ya changamoto aliweza kupitia, lakini alisimama kidete huku akiamini kuwa Mungu atamshindania, na sasa anashuhudia kuwa Mola hawezi kumwacha mcha wake. Na nikiripotia taarifa kutoka Sacred Hills, mimi nafahamika kama Belinda Melinda Lucinda Linda Lin. Kwako studio.
Asante Belinda Melinda kwa taarifa yako.
Tunapata mwanahabari wetu Regis katika gatuzi la Kericho ambaye ametuandalia mengi kuhusu taarifa ya shule hiyo. Kwako Regis, natumai unanipata kwa njia iliyo murwa na safi kabisa.
Na kupata tena vizuri sana. Asante Bimili kwa kunipa fursa hii. Kwanza moja kwa moja tuandamane kwenda kupata mwanafunzi ambaye atatueleza jinsi anavyohisi kwa kuwa Bwana Machogu amewatembelea. Pia atatueleza changamoto wanazopitia katika shule hiyo. U hali gani?
Njema.
Tazama kamera tafadhali. Unaweza jitambulisha?
I go by the name Mary Ann. I'm in Form 4 Sacred Hills Girls High School.
Marian, unahisi aje kwa kuwa Bwana Machogu amewatembelea?
We are honored to have the CS of Education to visit our school.
Marian, ni changamoto gani mnazopitia kama shule?
As a Sacred School community, we are going through the challenge of our library. It is too small to occupy our population, which is 1,300 students.
Kwa kuwa Bwana Machogu amewatembelea leo, mnamhaidi nini?
As a Form 4 and our Form 4 community, we have promised that we are going to expand our mean from the last one, which was 6.9. For us, we are going to bring 7.2 and above.
Asanti sana kwa taarifa hiyo. Pia tunaweza kupata mataarifa zaidi kutoka kwa mwanafunzi mwenzetu ambaye atatueleza changamoto wanazokumbana nazo. Waitwa nani?
I'm Bridget Langat from 4 Delta Sacred Hill.
Bridget Langat, tafadhali tazama kamera. Waweza tueleza changamoto mengineyo mnayopitia?
Okay, another challenge that we are facing is about the bus. The bus is too small that cannot sustain our population, and also the bus as for now is not in a good condition. So we were asking our CS if you can do something about our bus.
Ni nini ambacho wanafunzi wa mwaka jana walifanya ndiposa wakahitimu?
Okay, the last year Form 4s were so hardworking and they were so determined, and even I can term them as our mentor.
Asanti sana kwa taarifa hiyo. Natumai kila mmoja amepata kusikia machangamoto ambazo wanakubaliana na hizo shule. Moja kwa moja ninaandamana na taarifa zaidi mengine kutoka kwenye studio. Langu ni Ito Regis Chepkemoi nikiripotia runinga ya Sacred Hill.
Naam, huyo alikuwa mwanahabari wetu Regis kutoka gatuzi la Kericho. Tukiona kwenye studio tunaona kuwa wageni wanaendelea kujumuika pamoja nao na wanafunzi wanaonekana kuwa na furaha teletele. Mwelekezi wangu ananifahamisha kuwa muda umeyoyoma na hatuna budi bali kukomea hapa.
Na tujuavyo siku zote kuwa kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Langu niite Wanjiku Maina.
Mie siku zote niite Millicent Mutai.